Kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ni rasmi sasa, rais wa Korea Kusini kufunganya virago kufuatia madai ya ufisadi. Ni baada ya mahakama kuunga mkono uamuzi wa bunge kumwondoa na huenda akakabiliwa na mashtaka. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari hatimaye arejea nchini baada ya kupokea matibabu zaidi ya miezi miwili nchini Uingereza. Hata hivyo, bado yuhoi na amemwomba makamu wake aendelee kushikilia uongozi wa nchi hadi atakapopata nafuu. Wanawake wajasiriamali wainukia biashara mpya Afrika. Baadhi ya wafanyabiashara ndogondogo Kenya wageuza mtindo wao wa afya bora kuwa pato na mtindo huu unashika kasi.
Katika michezo, sera ya Rais Trump juu ya wageni huenda ikainyima Marekani fursa ya kuandaa kombe la dunia. Rais wa FIFA anasema amri ya kuwazuia raia wa nchi kadhaa kutokwenda Marekani inaweza kuzuia Marekani kuandaa fainali za mwaka 2026.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Maelfu ya raia wa Korea Kusini wamejitokeza katika mitaa ya Seoul baada ya uamuzi wa mahakama ya katiba kumwondoa mamlakani Rais Park Geun-hye. Mahakama ya juu nchini Korea Kusini imeunga mkono uamuzi wa bunge wa kumwondoa rais huyo mamlakani, ikisema ukiukaji wake wa sheria umevunja imani ya umma. Baadhi ya waandamanaji wanamtaka rais huyo afunguliwe mashtaka. Bi Park sasa amepoteza kinga ya kisheria na anaweza kufunguliwa mashtaka kuhusu shutuma zinazomkabili za kumruhusu rafiki wake Choi Soon-sil kupokea pesa kutoka makampuni ya Korea Kusini ili kupata ushawishi wa kisiasa. Uchaguzi mpya huenda kafanyika katika siku 60 zijazo. Ofisi ya Bi Park imesema kwamba hataondoka ikulu ya rais leo kutokana na wasiwasi kuhusu usalama wake. Beryl Wambani anayo taarifa hii.
주문 피청구인 대통령 박근혜를 파면한다.
Pindi rais alipoondolewa mamlakani.
도 40박스 분량에 이릅니다.
Jaji wa mahakama ya juu nchini Korea Kusini ametoa uamuzi kuwa Rais Park alikiuka sheria na kuvunja imani ya raia wa Korea Kusini.
대한민국 국민 모두 아시다시피 헌법은 대통령을 포함한 모든
Nje ya jengo la mahakama, wafuasi wa Park walikabiliana na polisi. Watu wawili wamefariki dunia. Mmoja wao alikufa baada ya kuanguka kutoka juu ya basi alilokuwa amepanda. Kashfa inayomkabili rais ni kuwa makampuni makubwa nchini humo yalimpa rafiki yake wa karibu fedha ili kupata ushawishi kwa njia za ufisadi. Hali hii imewatia tumbo joto baadhi ya wafanyabiashara wakuu, kwani wana maswali ya kujibu yanayoweza kusababisha wao kufungwa. Polisi wameshika doria kwani kuna msisimko mno kati ya raia.
이 헌재의
Hatuwezi kukubali uamuzi wa mahakama ya kikatiba. Tutazidi kuandamana ili kutetea demokrasia ya nchi ya Korea ya Kusini.
끝까지 저항해 나갈 것입니다.
Kutakuwa na uchaguzi katika siku 60 zijazo, na uchaguzi unaonekana kuegemea siasa za mrengo wa kushoto na hivyo basi kubadili mtazamo kuhusu Korea Kaskazini na hata Uchina. Kila Jumamosi usiku kwa miezi mitatu sasa kumekuwa na maandamano makubwa kumpinga Rais Park, na waliojitokeza wakitaka aondolewe mamlakani wanazidi kung'ang'ania mabadiliko. Wanataka makampuni makubwa kutokuwa na ushawishi wowote serikalini. Lakini kwa sasa haijulikani siku za usoni zitakuwa vipi katika nchi hii changa. Beryl Wambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi bbcswahili.com. Na hebu tuangalie habari zingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani. Usafiri na uchukuzi ulitatizika katika barabara ya kuelekea uwanja mkuu wa ndege jijini Johannesburg baada ya maandamano ya kupinga mfumo wa teksi unaotumia mtandao Uber. Mamia ya madereva wa teksi ambao ni wenyeji walifurika katika uwanja huo wa ndege na kusababisha msongamano wa magari. Muungano wa teksi nchini humo umelalama kwamba Uber haijasajiliwa na mamlaka. Ukaguzi uliofanywa kuhusu msaada uliotolewa na serikali ya Uingereza nchini Libya umeonya kuwa wahamiaji wengi wamo hatarini ya kuzuiliwa ovyo au kunyimwa hifadhi. Ripoti hiyo iliyoandaliwa na shirika la kijamii la Independent Commission for Aid Impact imesema hatua nyingi au hatua nyingine inapaswa kufanywa ili kutambua na kuzuia makosa yoyote.
Mawaziri wa kutoka Uingereza wanasema kuwa ratiba hii inawasaidia wahamiaji. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekutana na rais mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan jijini Moscow, na ametazamiwa kuwa Syria huenda ikawa katika ratiba yao ya mazungumzo. Baada ya mkutano, Rais Putin alisema wamejadili masuala ya ugaidi na biashara. Afisa wa cheo cha juu wa Umoja wa Mataifa anasema kwamba vitendo vya jinai dhidi ya binadamu vimefanywa na wanajeshi pamoja na polisi dhidi ya Waislamu wachache wa Rohingya. Zaidi ya Warohingya 75,000 wamekimbilia Bangladesh kutokea Myanmar tangu mwezi Oktoba baada ya shambulio la wakereketwa kusababisha jeshi kuchukua hatua kali. BBC imesikiliza ushahidi uliotolewa na baadhi ya watu walionusurika. Taarifa hii hapa inatolewa na Chama Omar Matata na tunaonya kwamba baadhi ya picha ni za kuhuzunisha.
Kwa miezi kadhaa tumekuwa tukipokea picha za video za kutisha kutoka sehemu moja ya Myanmar ambayo habari zake watu hawazijui duniani. Serikali ya Burma inajaribu kuficha kile wanajeshi wake wanachowatendea wa Rohingya Waislamu ambao hawatakiwi nchini humo. Huyu ni Muhammad. Anasema aliondoka kijijini kwake mwezi Novemba wakati kiliposhambuliwa na wanajeshi wa Burma, lakini baba yake ambaye amezeeka sana hakuwa na nguvu za kumwezesha kukimbia. Kwa siku kadhaa Muhammad hakusikia kitu. Halafu wakati wanajeshi walipoondoka, alirejea na kaona hali inavyotisha.
Niliona miili ya watu iliungua moto imezagaa karibu ya nyumba zilizochoma moto. Baadhi ya miili ilikuwa haina vichwa, mingine haina viungo. Hadi sasa sijaambia familia yangu kuwa amekufa. Nilisema tu kwamba anajificha kwenye kijiji kingine. Hii ni mara ya kwanza nimesema kuwa aliuawa.
Maelezo ya Muhammad yanathibitishwa na video tuliyoitazama ya helikopta angani zikichoma majumba na kuona idadi kubwa za miili iliyochomwa moto. Ubakaji unasemekana kufanyika kwa kiwango kikubwa. Jamalida Begum alipata umaarufu nchini Myanmar wakati kwa ujasiri alipolieleza kundi la wapelelezaji wa serikali kuhusu vitendo vibaya wanavyotendewa wa Rohingya wanawake. Miezi kadhaa baadaye tulimkuta Jamalida nchini Bangladesh. Alitueleza kuwa aliwajibika kukimbia kutoka Myanmar baada ya wanajeshi kuchapisha picha yake na kuja kumtafuta. Kiwango cha vitendo vibaya ambavyo wa Rohingya wakimbizi wanasema vimetendeka, huku wa Rohingya mia kadhaa wakifikiriwa kuwa wameuawa na wengine zaidi kutendewa mambo mabaya, yamemsitusha mjumbe huyu wa Umoja wa Mataifa.
I would say
Hivi ni vitendo dhidi ya binadamu, vitendo hasa vya jinai dhidi ya binadamu.
Kiongozi wa Burma Aung San Suu Kyi awajibika kiasi gani kwa vitendo hivi?
at the end of the day, it is the government, the civilian that has to answer and respond to these massive cases of horrific torture and very inhumane crimes they have committed against their own people.
Hatimaye ni serikali, serikali ya raia ambayo inawajibika kujibu na kushughulikia kesi nyingi za mateso ya kutisha na vitendo vya kinyama walivyowatendea watu wake wenyewe.
Mpiganaji maarufu wa zamani wa demokrasia nchini humo aliyekataa maombi yetu ya kutaka kuzungumza naye. Bila kukata tamaa, tuliongea na msaidizi wake mmojawapo.
Do you have any response to that? Hi, Winton, how are you? Very good to see you.
Hatuamini kuwa ni vitendo vya jinai dhidi ya binadamu. Ni swala la ndani hili, sio swala la kimataifa.
Je, anatia maanani lawama za watu kuwa hajali haki za binadamu za Warohingya kwa mfano?
Kwa mara nyingine tena unauliza juu ya Warohingya. Tafadhali badilisha mazungumzo juu ya Warohingya.
Lakini mamia ya Warohingya wameuawa. Hiyo ndiyo sababu tunalizungumzia jambo hili.
Sio mamia, unatia chumvi.
Hivi sasa ni karibu mwaka mmoja tangu Aung San Suu Kyi kushika madaraka. Mpaka hivi sasa amenyamaza kimya tu, kinyume na kanuni na maadili iliyoambatana na jina lake. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka hapa London. Mimi ni Dayo Yusuf.